Tumeungana na Mwina Seif Kaduguda, Simba wa Yuda, kuzungumzia michezo miwili migumu kweli kweli ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika katika michezo ambayo inahusu timu zetu za Tanzania, Yanga pamoja na Simba Sports. Na leo tumekuwa katika studio ndogo hapa kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho yeye ana maoni nacho kuhusiana na mechi hizi mbili ngumu kwa ardhi ya Tanzania ambayo tuko nayo hapa. Na Mwina Seif Kaduguda huyu hapa niko naye. Bana Kaduguda, kesho Jumanne Yanga iko dimbani dhidi ya kikosi cha Al Hilal Omdurman ya Sudan kinachonolewa na Florent Ibenge, wakati Simba Sports siku ya Jumatano atakuwa anapambana dhidi ya kikosi cha Bravos Maquinhos kutoka Angola.
Ndio.
Na hawa Al Hilal Omdurman ni timu ambayo haipo sasa hivi, makazi yake ni Mauritania, ambapo wanacheza ligi ya Mauritania na sasa hivi wanaongoza ligi ya Mauritania.
Kutokana na Sudani kwao kuwa na matatizo.
Na machafuko ya kuwa na matatizo, lakini hawa Maquinhos de Bravo wa Angola wao walimtoa ndugu yetu Coastal Union.
Yeah, okay. Mm. Aha. Ndio.
Sasa Simba anaenda kulipa kisasi siku ya Jumatano. Tuanze kwanza na mechi ya Yanga.
Ndio.
Yanga misimu ya hivi karibuni amekuwa afanya vizuri sana kimataifa, lakini msimu wa mwaka jana uliomalizika walifika robo fainali.
Ndio. Mm. Ndio.
Ilikuwa ni kwa mara ya ngapi katika kumbukumbu za mpira wa Tanzania hasa kwa Young Africa? Ilikuwa ni robo fainali ya ngapi na pengine au ndio ilikuwa ni ya kwanza kwa Yanga?
Unajua Peter, moja ya vitu ambavyo ni tatizo katika Afrika, sio Tanzania peke yake, sababu Tanzania ni sehemu ya Afrika. Moja ya vitu ambavyo ni tatizo katika bara la Afrika ni kumbukumbu.
Hatuli mananasi.
Hatuweki kumbukumbu za kimaandishi, na bahati mbaya sana watu kama Mwina Mohamed Seif Kaduguda ambao at least au kwa kiwango fulani wana kumbukumbu kichwani, hawa ni binadamu, lazima waondoke.
Ndio kabisa.
Mungu hawezi kuacha kuwachukua. Sasa unapokuwa umeondoka na vile vitu hujaviweka katika maandishi, maana yake hukuwarithisha watu, kwa hiyo kumbukumbu itapotea.
Ndio.
Yanga wakati inacheza na Mamelodi Sundowns katika hatua ya robo fainali
Afrika ya Kusini na Tanzania.
Afrika Kusini, si ndio manake? Si ndio katika hatua ya robo fainali?
Yeah.
Mamelodi ni ya Afrika Kusini, Yanga ni ya Tanzania. Yanga ilikuwa inacheza robo fainali ya nne katika historia ya Yanga,
Oh. Ilikuwa ni mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne.
ya tatu, ya nne,
Kwa 2023, 2023 24 Yanga ndio wameingia robo finali ya nne kwa klabu bingwa.
ndio kwa klabu bingwa, lakini sio kombe la washindi na kombe la CAF. Umenielewa vizuri? Kwa klabu bingwa ya Afrika inaitwa sasa hivi Champions League.
Ligi ni CAF Champions League.
Umenielewa eh? CAF Champions League. Sasa huko nyuma haikuwa inaitwa CAF Champions League, lakini nachojua mimi na utaratibu ulivyo ni ubingwa wa Afrika.
Na ubingwa wa Afrika.
Jina ni kitu kingine na michezo ni kitu kingine.
Kitu kingine.
Umenielewa vizuri? Majina yanaweza yakabadilika kulingana na matukio na nyakati.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo Yanga ilifika robo fainali ya kwanza 1969.
1969.
69.
Yaani miaka minne, miaka mitatu, minne baada ya kuanzishwa kwa ligi ya Tanzania.
Ligi ya Tanzania ambayo tunaihesabu sasa kwamba Yanga amechukua mara 30, Simba mara 23.
Yaani baada ya Yanga kuchukua
Tunaanzia 1965 ilipoanza hii ligi ikiwa na timu sita. Umenielewa vizuri eh?
Hapo nimeshakuelewa. Kwa hiyo Yanga 69 ndio imekuja kucheza robo finali ya kwanza
Ndio inacheza ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza tangu Yanga ianzishwe.
na kufika robo. Na kufika robo.
Yes. Na Simba ilipocheza kwa mara ya kwanza tangu ilipoanzishwa Simba Sports Club, kwa mara ya kwanza ilifika nusu fainali ya ubingwa wa Afrika.
Kwa Yanga ilifika kwa mara ya kwanza robo finali.
Yaani kwa mara ya kwanza inashiriki ubingwa wa Afrika. Dar es Salaam Yanga Afrika ilifika robo fainali.
Beti ya kwanza ilikuwa ni robo finali. Yaani robo finali.
Sasa ukiangalia hizi klabu zilikuwa zimeonyesha mwelekeo mzuri wa maendeleo, lakini hapa katikati Kukaja na tatizo la nini?
Kabisa.
Leadership. Mimi nasema leadership kwa sababu naifanyia utafiti. Haiwezekani Simba ilifika kwa mara ya kwanza nusu fainali, halafu imepita miaka 50 haijarudi nusu fainali.
Sawa, turudi hapa sasa.
Kuna shida.
Turudi hapa sasa. Kwa mara ya kwanza 69 Young Africa robo finali.
Yes.
Break yake ya kwanza ikaishia hapa.
Robo fainali. Kwa sababu Yanga kwa mara ya kwanza inashiriki ubingwa wa Afrika ndio hiyo 69, kwa sababu ilikuwa bingwa 68.
Tangu
66 hiyo 65 bingwa ilikuwa Sunderland ambayo leo ndio Simba. 65 ile ligi ya kwanza bingwa alikuwa Sunderland.
Ndio. Ambao mfumo wake wa ligi ulikuwa ni makundi au ulikuwa ni
Timu sita tu. Sasa huko tukiingia tutakesha.
Ni story nyingine.
Ni story nyingine.
Okay, sawa.
Ni timu sita na zilikuwa zinachaguliwa na chama chenye dhamana ya kusimamia mpira nchini.
Tuongee hapa kwa Yanga.
Umenielewa vizuri eh? Halafu 67, 65, 66 bingwa Sunderland ambaye ni Simba Sports Club leo.
65, 66. 66, 67.
67, 67 sasa. Bingwa anaitwa Cosmopolitans. Na hii ndio timu ya kwanza katika Tanzania kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Kwa jina lile la zamani, klabu bingwa ya Afrika.
Yeah.
Kama tulivyosema, hii ligi ya mabingwa ni majina tu.
Kwa Cosmo pamoja na kuwa wanasuasua hata kwenye championship huko, ndio timu ya kwanza.
Ya kwanza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kucheza klabu bingwa ya Afrika.
Oh.
Na ilicheza mechi ya pili ikashindwa kwenda.
Moja tu. Hela.
Sio hela, hapa tuyaache sasa.
Wakati Walishindwa kwa sababu gani? Walikuwa uchumi au usafiri?
Cosmo hapana. Unajua wakati ule dhamana kubwa ni ya serikali. Na wakati ule ndio mwanzo mwanzo hii ligi ya michezo hii ya Afrika.
Na michezo kuanza.
Unajua ile kombe la ubingwa wa Afrika mara ya kwanza lilipewa jina la aliyetoa wazo la kuanzisha.
Mashudi.
Hapana.
Nani? Sio Mashudi ya Bioro.
Sio Mashudi hayo, ni watu wahuni wa mjini bwana. Huyu anaitwa Osagyefo Kwame Nkrumah, rais wa Ghana.
Osagyefo kwa.
Ndio alitoa wazo katika mkutano wa nchi za Afrika kwamba tutafute mchezo ambao utazikutanisha nchi zetu mara kwa mara ili tuendelee kujenga umoja wa Afrika. Ndio ikaanzishwa klabu bingwa ya Afrika.
Okay. Sawa.